Tuliwaona wale ambao walisafiri, Raila Odinga mwenyewe alisafiri katika mataifa mengi zaidi kuhakikisha kwamba anatafuta uungwaji mkono, ila wengi wana maswali, ni kipi ambacho ametaja kampeni yenyewe, na sio yeye peke yake, bali viongozi wanahisi ni kwamba hii kampeni iliendeshwa, lakini si kwa njia ya diplomasia, bali njia ya siasa.
Nafikiri mimi nina mawazo yangu kuhusu na hili jambo la campaign za AUC. Kwanza kuna mambo ambayo yalijitokeza ambayo inafuatana na mfumo wa siasa za ulimwengu. Ilikuwa ni wazi kwamba siasa za AUC si tu za Afrika. Kuna nchi zingine za ng'ambo ambazo ni za Uropa na haswa China, kwamba watakuwa na haja kujua nani atakuwa mwenyekiti na watafanya lolote lile kujaribu kushawishi wapigaji kura ambao ni marais iende mrengo wao. Tangu mwanzo, na nakumbuka siku moja nilikuambia hapa, nilikuwa na tashwishi na wale waliochaguliwa kuongoza. Sing'oei sidhani kama ana uzoefu wa mambo ya siasa za kiulimwengu. Sijajua mpaka sasa Mutua, licha ya kuwa alikuwa profesa wa mambo ya sheria, aliletwa kwa hii campaign kufanya kazi gani? Huyu aliyekuwa naibu ya gavana Nyeri, Karugu, haelewi chochote. Wengi wamesema kwamba huyu msichana anaitwa Pauline Njoroge aliletwa pale kwa masuala ya communication na mambo kama hayo, lakini pia kuna njia ile communication ya campaign za kimataifa, haswa ile ambayo ndugu yangu amesema ya kidiplomasia, vile inatakiwa ifanye ikizingatia itifaki na itikadi ambayo imewekwa, ambayo mataifa ya kiulimwengu
Communication. Diplomasia. Yanafuata.
kabisa. Kuna masuala ambayo mambo matatu muhimu ambayo yalitendwa kinyume, aidha kwa kujua ama kutojua.
Ehe, la kwanza na la pili na la tatu.
Ya kwanza, kulikuwa na mkutano wa mataifa ya Afrika na nchi ya Uchina kuhusu masuala ya miundo misingi kule Uchina, na campaign ya AUC ikapelekwa pale. Kwa hivyo Marekani ikaangalia ikasema, ho, so China ndiye inataka kuweka huyu. From where I sit, nataka kuambia ya kwanza, kosa la kwanza, fuata na mimi.
Unadhani hilo lilichangia?
Kuna jambo ambalo watu hawajui. DRC Congo, rais wa DRC ni rafiki wa Raila Amolo Odinga. Itakuweje asimpigie kura? Shida ni hii. Wakati kumekuwa na mchafuko kule
DRC, machafuko ambayo yanaendelea mpaka siku ya leo.
ambayo inaendelea pale, huyu rais alishuku kwamba Kenya inamuunga mkono Kagame, ambaye kwa maoni yao na kujihisi kwao Kagame ndiye anawagaidi. Akapoteza rafiki. Swala
Swala la tatu tukisonga.
kuna nchi mbili hapa watu hawaelezei. Rais wa Ghana alikuja mpaka hapa, akawa na rais wa Kenya kwake kule Transmara, wakakula mbuzi. Party leader wangu akaitwa kule. Itakuweje yeye hakutupigia kura?